Kufika mpaka pale wamepelekwa hospitali gani? Wamepelekwa Mnazi Mmoja.
Mm.
Umeona? Wengine wamepelekwa wapi? Ambulance ya kwanza imeenda Muhimbili.
Mhm.
Umeona bwana? Kwa hiyo mimi kwanza nikaenda Mnazi Mmoja, kumbe kwenye ambulance ilienda Mnazi Mmoja yule mgonjwa hayupo.
Mm. Mm.
Tunaambiwa kwamba hapa walileta sijui wanafunzi sijui na nani na nani, wagonjwa walioletwa mahututi sasa na waliowekwa kwenye ambulance wapo hao, lakini zinasemekana kwamba gari ingine imeenda safari. Kwa mimi tukatoka tena kule spidi spidi kwenda Muhimbili.
Mm.
Mapokezi pale kuna watu walipata ajali, kuna watu wameletwa, mtu fulani, mtu mzima hivi hivi, yuko hapa, yuko wapi, yuko emergency. Mtu akisha kuwepo emergency siwezi kwenda kumuona, unakaa kwanza kwenye foleni mpaka wafanyeje, uitwe.
Mm. Mhm.
Saa 5 hiyo inaenda saa 6 hivyo Golden.
Ndio.
Bwana bwana, tumekaa huko emergency, watu wamekaa, tunasubiria tunasubiria tunasubiria. Baadaye nikaitwa kwanza daktari alivyosema ndugu yake yule huyo nilokwambia alokujaga naye mwanzo kutoka Mwanza, ambaye nilikwambia atakuwa ni kama dada yake, yule ndo akajitokeza.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi hapa ndo ndugu yake, mimi ndo dada yake, mimi tena si mwali tena mwali wa muda kweli, ndoa ilishaachana, mwanaume mwenyewe kashafariki. Kwa hiyo yule ndo akawa amesikiliza.
Mm.
Sasa kilichoenda kumrudisha kule gharama, ndo nakuja kuitwa mimi.
Aha.
Yaani si alienda yeye kama ndo ndugu yake, kila kitu alijipeleka yeye, mi ndo ndugu yake, ana hali gani, njoo muone. Sasa ajue kama aliitiwa mambo ya gharama ya nini na nini na nini,
Mm.
unaelewa sasa.
Ndio.
Sasa kuja kufika kwenye masuala kwamba kuna gharama zinahitajika, ndo akaja nikaja nikaitwa daktari nikamwambia daktari, vipi, safi?
Mm.
Akaniambia bwana, hali ya mgonjwa sio nzuri, mgonjwa anaonekana alikuwa na mshono na mshono umefumuka,
Mhm.
kwa hiyo na pale wajaribu kupashona tena, lakini kama hapashiki.
Mm.
Kwa hiyo pale na pia amepoteza damu nyingi, kwa hiyo anajaribu kuongezewa damu, presha yake haiko sawa, yuko kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, anapumua kupitia mashine.
Mhm.
Gharama za awali za kutanguliza dirishani kiasi fulani,
Mhm.
na taarifa zake za kwamba operation ilikuwa ya nini na nini na nini, tunatakiwa tujue.
Mm.
Basi nikawa nimetoa taarifa za awali ambazo nilikuwa nazo
Mhm.
na kulipa ile hela ya awali ya mgonjwa ambayo yuko mahututi anatumia mashine kupumulia, kuna gharama wanaziweka kabisa pale za kianzio, kabla huo utaratibu mwingine kuja kugundulika ajali, nani kasababisha, nani amlipe nani, au baadaye.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa nilipokaa nimekaa pale, si ndio nikakumbuka mwanangu alisema kwamba mganga alimwambia jambo litakuwa jambo, usihofie,
Eh,
usipate shida yoyote.
ndio.
Basi mtu nakuja kuhamaki hivi, nampigia simu namwambia uko wapi, kumbe ndo alikuwa ameamka, kwa sababu alikuwa amechoka toka hizo safari zake kwa mganga. Kwa nini alikopo ipo? Nikamwambia niko hospitali Muhimbili, vipi bibi yako, hali ni moja mbili tatu. Akanambia he, bado yupo. Akanambia bado yupo. Akampigia mtaalamu, mtaalamu akamwambia kazi ishaisha. Akamwambia kazi imeisha vipi, mtu yuko mahututi hajafa, mashine inaendelea kumsoma, yupo anapumua.
Mm.
Bibi na pale kagoma
Tena
kagoma, kimashine pale kipo pi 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 pi. Tena daktari anakupa matumaini kabisa, anakuelekeza kwenye ile mashine, umeona hapa jana ilikuwepo hivi alivyoletwa, umeona leo. Maanake kidogo asilimia zake za kujitafutia oksijeni zinazidi kupanda, hazishuki, zinapanda.
Bibi ni mbishi sana.
Bibi ni mbishi.
Mhm.
Sasa wale wengine huko nje ndo wanasema so kweli hapa pana tatizo. Sasa yule mshangazi wa Tanga sasa ndo anakwambia anaenda kumchukua alompa yeye ule ushirikina, bibi yake. Sasa bibi yake yeye ambaye yupo na ule uganga kamridhisha yeye,
Mm. Mm. Yaani kiboko yake,
anakwambia anaenda Tanga, anaenda kumleta,
mkuu wake.
na anaongea pale pale mbele ya madaktari, anakwambia hapa hatupandi basi, tunakuja na ungo dokta, tusubirie.
Ehe.
Daktari pale anacheka, si anacheka, anajua mambo ya Kiswahili na watu wenyewe ukiwaona walivyo, basi anaamini kabisa hawa Waswahili wanaongea tu, sio mambo ya kweli,
Anaona anaona tu hizi ni story tu.
hizi ni stori. Umeona, ajali haiwezekani agongwe pale pale alipokaa yeye.
Mm. Na watu walikuwa wengi.
Nampigia mwanangu simu, namwambia ache upumbavu, mtu yupo na anapumulia mashine, daktari anakwambia kwa hali yake sio mbaya, atapona, hana tatizo.
Mm.
Hawa watu wanakuja wana hali mbaya, uzuri ubongo wake hauna tatizo kabisa, huu ni mshtuko tu.
Mhm.
Ah, kachoka.
Mhm. Mhm.
Maanake daktari hapa anawapa matumaini kwamba ni jambo la siku 2 siku 3, mtu anafanyaje?
Anainuka.
Anainuka. Yule mwingine bibi huko akasema nataka kumfuata bibi yake. Pale kwenye ngazi, kashuka ngazi ya kwanza, ya pili namuona, ya tatu simuoni,
Mm. Mm. Kapotea.
kapotea. Yani usiku bwana mtu anapita hapo, unajua kabisa atatokea pale, utamuona anavyoondoka, alafu atokei.
Mm. Kayeyuka.
Yaani nikaona ehe, kama yani nikawa nawaza kama kayeyuka hata hii ngoma isanugile, kama kayeyuka kumekucha.
Mhm. Hatari.
Kwani tulikaa muda?
Mm.
Hatujakaa muda, ni kitendo cha kama dakika 16 17.
Mm.
Huyu hapa yupo na huyo bibi yake, bibi yake anashikwa mkono na fimbo, haoni mbele.
Amechoka.
Cha ajabu amekuja na kile kidude cha kufunikia chakula.
Ah, kile kinaitwaje sijui kama kikapu fulani.
Ehe, cha kufunikia chakula chenyewe kimeandikwa acha kelele tuishi.
Ah. Acha kelele.
Yaani mimi kufika na kufika nikakiona kimeandikwa acha kelele tuishi.
Yaani kina mafumbo, yaani hao kweli ni watu wa pwani.
Wamekuja na kile kidude acha kelele tuishi.
Mhm. Mhm.
Mimi nikakisoma sasa, kakishika mkononi. Mimi ninavyokijua kile kinafunikia chakula, matunda, mbona ule kakishika mkononi?
Mhm.
Inaonekana wala hawakuja na ungo, wamekuja na kile kidude.
Eh bwana, yaani safari ilikuwa ya ghafla hiyo.
Dakika ni 16, mimi naenda kufanya malipo,
Mhm.
nakuja kuwakuta pale hapo kwenye benchi wanasubiria kama kuna mtu ataitwa pale kwa ajili ya kwenda kumuona mgonjwa, kwa sababu mgonjwa wao hakuna alomuona toka jana. Mimi mwenyewe naambiwa tu na daktari hivi na vile, kwa sababu si nilifosi na daktari anaangalia kidogo ushawishi wako. Daktari ukiwa awea sana ndio unapewa vichanzi hospitalini, lakini daktari akikuona hoi hai anakwambia tu kaa pale, muda wa kuona wagonjwa bado.
Acha kelele tuishi.
Ehe, acha kelele tuishi, ile dude limeandikwa.
Mhm.
Basi mimi kwa sababu nilikuwa mpelelezi mpelelezi, alafu naonekana nataka sana kujua hali ya mgonjwa, na daktari alivyoniona kwamba anavyoniambia gharama nalipa, namuuliza tu nalipa kwa kupitia kadi au nalipa kupitia nini? Basi daktari naye anajua hapa nikienda na huyo mtu sawa, nikimpampa vichanzi na mimi vikichenji sifanyeje kikosi.
Mkosi. Mm.
Basi tukamkuta kwenye benchi, daktari akasema, bwana, huyu mgonjwa mpaka atakapoamka ndo tutawaambia, na hapo sehemu mlikokaa sio sehemu sahihi, inabidi mushuke kabisa nje kule.
Mm.
Mtu namba ambayo imeandikwa hapo akizinduka kukiwa kuna chochote tutawapigia simu.
Mhm. Mhm.
Hapo sio sehemu ya kukaa sasa hivi, nendeni nje.
Ndio.
Kweli sisi tukashuka pale, mi nikawa nimepumzika kwenye gari.
Mm.
Mwanaye tena naye katoka huko sasa, alikuwepo taarifa ya nani ya ajali, alikuwepo hajaipata vizuri, naye ndo anatoka zake huko tena anafika pale, kwa sababu na mwenyewe ana marafiki zake, alikopofika enda naye kwa mwanaume wake huko, alikuwa hayuko nyumbani.
Mm. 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 Mhm.
Basi tumekaa, nikamwambia mwanangu, unasema swala limeenda sawa, mtu huku yupo na daktari anakwambia hali yake sio mbaya, kinachoshtua kwenye ajali kama uti wa mgongo ume nini, kama kwenye sehemu ya kifua kuna shida na kichwa, nakwambia hizo sehemu zote hazina tatizo.
Mhm.
Kile kibibi kipo, nakwambia kinaniangalia kama kinataka kinitoe roho. Yule bibi ukimpitia karibu unasisimka kama umemuona nyoka.
Kimekuchukia. Kibibi kimefura.
Kimefura, alafu sasa unajua kilikuwa kimejichubua na hisi kwenye enzi zake.
Mhm.
Kwa hiyo sasa ile baada ya kuzeeka, si ndio sura ikawa mpopotozo, yani ana hali fulani hivi yani, lakini mtu ambaye alikuwa anaonekana amejichubua, kavaa madude madude ya masiliva masiliva magoldi magoldi kuanzia shingoni mikononi ni pete pete, yani bibi kajaa, unajua kajaa, sio bibi ana magaga, bibi wa kisasa.
Bibi hatari.
Bibi hatari, kafungwa lemba lake, shungi lake, huyu hapa.
Mhm.
Tumekaa tumekaa, upo hapo na wenzio anaongea, anakwambia huyu hajaamua tu kwenda, akiamua humo ndani anaenda sasa hivi.
Mm.
Tumekaa zetu pale, mimi nikasema hapa sioni, sina dalili, nilikuwa hata sijanywa, sijanywa chai, nimeamkia TRA, mshtuko tumboni, basi siko sawa, nitafute kitu chochote niingize wapi tumboni. Nikawa nimetoa gari kwa ajili ya kwenda kutafuta chochote niwaletee na wale pale.